You. I worship you. You are here, working in this place.
Nakusalimu jioni ya leo mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo? Najua ya kwamba umeshinda vyema, na jioni ya leo nataka tushirikiane pamoja neno la Mungu ili tukaweze kupata baraka zaidi, kwa sababu neno la Mungu ni la muhimu, ni uhai, na hakuna wakati tutasema tumesikia ya kutosha, kwa maana neno la Mungu linakuwa mpya siku baada ya ingine, kila wakati unapolisoma. Nashukuru Bwana kwa kunipatia nafasi ingine tena tuweze kusugumsana pamoja. Nataka tuombe ili tuweze kuendelea. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii umetupatia tukaweze kusikia kutoka kwako Mungu wetu. Naomba ukatusaidie tusikie neno lako, tuliweke ndani ya mioyo yetu, likawe la faida na likafanye kazi njema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeshukuru. Amen. Neno lile ninataka tushirikiane siku ya leo ni kuhusu kuwa na hakika kwa Mungu. Faida ya kuwa na hakika katika Mungu. Ninajua kama binadamu unapomwendea rafiki yako ukiwa na jambo fulani, unaenda ukijua ya kwamba ninao hakika ya kwamba nitakapomwendea ndugu yangu fulani atanisaidia na jambo nililo nalo. Neno lile litatuongoza ni kutoka Zaburi mlango wa 40 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Inasema hivi, hii ni Daudi aliandika hii na alisema hivi: nalimngojea Bwana kwa saburi, akaninamia, akasikia kilio changu, akanipandisha kutoka shimo la uharibu, toka udongo wa utelezi, akanisimamisha miguu yangu mwambani, akasimaliza hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Heri waliomfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea kwenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Bwana asifiwe sana. Hili neno wakati nilipokuwa nikilisoma, nilianza kutazama huko nyuma maisha ya Daudi ilikuwa namna gani, na nikaona ya kwamba Daudi alipitia katika mambo ilikuwa magumu sana, hata kutoka wakati ule alikuwa akichunga kondoo za baba yake huko jangwani, alikuwa anakutana na mambo mazito, hata wanyama wale walikuwa wanataka kuharibu wanyama ya baba yake, na alikuwa anapigana na Mungu alikuwa anampatia ushindi. Kutoka hapo, wakati alipoenda kuangalia ndugu zake vitani, akakuta vile Wafilisti walikuwa wakitukana watu wa Mungu. Alisikia uchungu mwingi sana na akataka kuonyesha ule mtu Mungu anayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu na hastahili hata kidogo kuwa anaona kama watu wa Mungu si watu wa maana, ni watu wenye maana sana. Na alipopigana na ule Goliath, tunajua kwamba Goliath alikuwa anaona tu yeye ni kijana, kwa maana alikuwa amebeba fimbo, alikuwa amebeba mawe, na akamuuliza, unanijia kwangu kama na mawe na hiyo ni kwa sababu mimi ni umbwa? Lakini Daudi akamwambia, ni wewe unanijia na mikuki, lakini mimi nakujia katika jina la Bwana. Na tunaona pahali pale Daudi alipata ushindi na akaanza kuangamiza adui alikuwa amechukia na kudharau watu wa Mungu kwa muda mrefu. Kutoka hapo alianza vita nyingi sana, kwa maana Sauli yule alikuwa mfalme, alianza kuona ni kama ameinuliwa kuliko yeye, na akataka sana kumumaliza na kumuua, bila kujua ya kwamba Mungu tayari alikuwa amemwagilia mafuta na alimkuwa amemchagua kuwa mfalme wa wana wa Israeli. Na nilipoangalia hapo nikaona zile shida nyingi Mungu Daudi alipopitia ili afike kiwango ya kusema nilimngojea Bwana kwa subira, Akaniinamia, akasikia kilio changu. Nikaona ni kwa hakika zile vita zote Daudi alikuwa ameshinda, alikuwa ameshindanio na Mungu. Na hata wakati huu alipokuwa katika shida, kwa maana Biblia inatuambia ya kwamba Mungu alimtoa katika shimo la utelezi. Unajua shimo la utelezi si ati ni shimo hizi za kawaida tunaona. Unaweza kuwa umekumbwa na mambo mengi sana. Unaweza kuwa katika shida nyingi sana. Yaweza kuwa ni ya mwili, inaweza kuwa ni ya kiafya, inaweza kuwa ni juu ya watoto, inaweza kuwa ni habari ya jamii. Lakini katika hizo shida zote ni vizuri kujua vile Mungu anaweza kututoa katika zile shida. Na nikaona ni kwa ndipo Daudi aliendea Mungu, akamuonyesha mambo aliyokuwa nayo mazito, na alikuwa anajua hakuna mwingine angeweza kumtoa katika zile shida alikuwa nazo isipokuwa Mungu mwenyewe. Sijui ndugu yangu, dada yangu, wakati unakubana na mambo mazito, unamwendea nani? Unakimbilia mchungaji wako, unakimbilia ndugu zako, unakimbilia rafiki au neighbor ili aweze kukusaidia, au unakimbilia Bwana? Ni vizuri tuwe na hakika ya kwamba Mungu wetu anaweza kututoa katika ile shida yoyote tunaweza kuwa nalo. Kama Daudi alipoinuliwa, na baadaye ya kuinuliwa, Biblia inasema akamtia wimbo mpya kinywani chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunapopitia kwa mambo mazito, ni vizuri kuangalia nyuma na kuona pale tumetoka na ni nani ametufikisha pale tuko, ili tukaweze kulinua jina lake na kuambia shetani, hata haya ninapitia saa hii, kwa hakika yule Mungu alinitoa kwa ile ingine, hata saa hii ataweza kunisaidia. Na ninafurahi ya kwamba kwa sababu Daudi, Biblia inasema alikuwa moyo wa Mungu ulikuwa nampenda sana. Kwa Kiingereza inasema he was a man after God's heart. Kwa maana Daudi alikuwa na moyo wa kubondeka. Tunajua ya kwamba kuko na mambo mengi Daudi alifanya mabaya, hata kiasi ya kwamba akaambiwa hatajengea Mungu hekalu, kwa maana alikuwa amemwaga damu sana. Lakini ukweli ni kwamba kila wakati Daudi alipokuwa akijua ametenda maovu, alikuwa na moyo wa kunyenyekea na kwenda kutubu mbele ya Mungu na kuomba msamaha, na maisha inaweza kuendelea. Mara nyingi tunaweza kujiona tumefika pahali na tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sijui kama kiburi kinaweza kutuingia, hata kama wewe ni nani na useme mimi ni mtu mkubwa sana, kwenda kutubu si kitu kizuri. Lakini Daudi katika maisha yake yote, tukisoma kitabu ya Zaburi, kuwa inaonyesha jinsi mara nyingi alikuwa anamwendea Mungu na hata kuambia moyo wake utulie katika Bwana, ni kwa maana alijua ako na hakika yule Mungu aliyemuita ako na uwezo wa kumsaidia, ako na uwezo wa kumtoa katika mambo makuu aliyokuwa akipitia. Na mstari wa 4 inatuambia, heri waliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Ni vizuri kufanya Mungu tumaini lako, ndugu yangu, dada yangu. Na kama wewe unanisikiliza saa hii hujaokoka, ni vizuri kukata kauli uweze kuokoka, uweze kumfanya Mungu tumaini lako, kwa maana Mungu wetu hakuna wakati atakuachilia, hakuna wakati atakosa kukuongoza, hakuna wakati atakubali uende njia baya. Roho wa Mungu kila wakati atakuwa akikusugumuzia na kukuambia ukipitia hapa mambo sio mazuri, na ukifanya hivi mambo nitakuwa mazuri. Kwa hivyo ni heri kumfanya Mungu kuwa tumaini lako. Usitumainie mali ya ulimwengu, kwa maana mali inaweza kuisha. Usitumainie urembo ulio kuwa uko nayo, kwa maana chochote sasa kufanyika, accident inaweza kufanyika na uone sura yako imebadilika. Lakini ukimtumainia Bwana, ukifanya Mungu tumaini lako, hakuna wakati utakuwa wa kushindwa, kila wakati utakuwa wa kushinda. Tukiangalia Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8 unasema hivi: amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache na mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Tunaambiwa hapa ya kwamba heri ule mtu amtumainie Bwana, kwa maana atakuwa kama mti umepandwa kando ya mji. Ndugu yangu na dada yangu, msikilizaji wangu, ni vizuri kumtumainia Bwana. Ni vizuri kujua ya kwamba kila wakati utakapokuwa ndani ya Mungu, hakuna wakati utapungukiwa na jambo lolote. Tunalinganishwa na mti umepandwa kando ya mto. Hata jua iwe kiasi gani, hata kuwe na kiangazi kwa muda mrefu aje, bora tu kuwe na maji napitia hapo karibu, atakuwa akiendelea kutoa majani yake. Huyo mti utaendelea kuzaa mazao yake wakati wa kuzaa utakapofika. Na vile vile ndivyo hata wewe ukiwa ndani ya Mungu, wewe uko kama huo mto. Wakati mambo imekuwa mazito, unajua nani nitakibiria. Wakati kuko na shida, unajua ni nani nitakibiria. Wakati huu wewe kama Mkristo, wakati si watu wa dunia wanaiba shida, tunao jambo limetusubua sana hii la COVID-19. Wakati watu wanasema biashara zimeharibika, ni kweli zimeharibika. Wakati wanasema watu wamefutwa kazi, ni kweli watu wamefutwa kazi. Lakini mizizi yetu au matumaini yetu ikiwa katika Yesu, tutakuwa na wimbo mwingine, kwa sababu matumaini yetu ni katika Bwana. Hivyo ndivyo itakapokuwa kwako wewe unayenisikiliza jioni ya leo. Wewe utakamfanya Mungu kuwa tumaini lako, utakuwa kama ule mti umepandwa kando ya mto, na utakuwa wakati wa kuzaa kila wakati, kwa maana ni neno la Mungu, na Mungu mwenyewe hawezi kubadilika. Akisema atakubariki, atakubariki. Akisema utaendelea kupata mazao kwa hata wakati wa shida, watu wengine wakisema hakuna shida. Kunayo mama moja rafiki yangu tulikuwa tunashiriki naye kanisani. Siku tatu hakuenda kazini, na alikuwa ameenda katika huduma ya Bwana. Aliporudi pale kazini kwa biashara yake, akaambiwa na watu biashara zimeharibika sana na hakuna kitu tumeuza kutoka lini. Lakini alipofungua kazi yake, aliuza mara zaidi ya zile siku anauza wakati ule ako pahali pale. Ni kwa nini? Ni kwa maana matumaini yake haikuwa kwa watu, matumaini yake ilikuwa kwa Mungu. Na zile siku alienda tatu kwa huduma ya Mungu, ni lazima Mungu angemjibu. Hakuiba ile wimbo watu walikuwa wanaiba, biashara imeharibika, watu hawanunui. Yeye alienda akaambia Mungu, nilikuwa kazini mwako na wewe uwe pamoja nami. Kwa hivyo wapendwa, tunapoingia katika shida, tukumbuke ya kwamba Mungu ni pamoja nasi na ako na sababu ya kila kitu. Waefeso 1 na mstari wa 11 unasema hivi: kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa jina la Yesu Kristo, sawa sawa na urithi na mapenzi yake. Biblia inatuambia kwamba yeye Mungu mwenyewe ndiye alituchagua ili tukawe wanawake. Na tukiwa wana wake, ni kitu gani kitatuzuia kuwa na hakika ya kwamba nitakapomwendea huyu Baba, nitakamwendea huyu Mungu wangu, amenichagua, amenifanya mwana wake, ni kitu gani kitazuia yeye kutimiza haja zangu? Ni kitu gani kitazuia yeye kunitoa katika ile hali niko, ili nikaweze kupaa juu zaidi na nikaweze kusikia Bwana anasema nini na mapenzi yake iweze kutendeka maishani mwangu? Ni vizuri kukubali uchaguliwe kuwa mtoto wa Mungu. Unajua Mungu wetu halazimishi mtu. Amekupatia nafasi ya kufanya uamuzi. Ni wewe uamue kutoka leo. Nitabadilisha nia zangu, nitabadilisha maongeo yangu, nitabadilisha vile ninaongea ili nionekane kama mimi ni mtu aliye na matumaini au ako na baba anamtegemea wakati wote. Yeremia 29 na mstari wa 11 unasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nyinyi matumaini siku zenu za mwisho. Bwana asifiwe sana. Unapojua ya kwamba Mungu wetu kuko na kitu anafanya kwa ajili yako. Anasema ninajua mawazo niliyo nayo kuhusu wewe mpendwa. Anakuwasia mambo mema ili maisha ya baadaye ikawe na matumaini. Na hiyo ni maisha tutakapotoka katika ulimwengu huu. Tuwe watu wa kurithi ufalme wa Mungu. Tuwe watu wa kurithi mambo yote mema Mungu ametuwekea. Unapojua kwa hakika Bwana anakuwaza mambo mema na anafanya kazi kwa ajili yako, na Yesu alienda kukuandalia makao, sioni ni sababu yote gani itakuzuia kuwa na hakika kwa Mungu wako, kuwa na hakika kwa Baba yako. Atakushindania yale unayopitia wakati huu, yale unaona kama ni kubwa sana, yale unaona kama ni mlima huwezi kupanda. Unapomwendea Mungu kwa maombi, ukiwa umejitakasa, ukijua ni Baba yako, ukijua na kuwaza mambo mema, ukijua na kufikiria mema. Hakufikirii tu kwa siku ya leo, hakufikirii tu siku ya kesho, hata siku nyingi zijazo, kama vile tumesikia, ili kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana asifiwe sana. Mungu anatuambia anafanya kazi nzuri, anatuanza, anatuwazia mema. Kuko na mambo na anatuambia tusiogope, tuwe na imani kwake, tuwe na uhakika kwake, yeye ni mwaminifu, atatushindania. Yoshua mlango ya kwanza na mstari wa 9 unasema hivi: Je, si mimi niliye kuamuru uwe hodari na moyo na usujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana asifiwe sana. Yoshua, wakati Moses alikufa, Yoshua alikuwa achukue kuongoza wana wa Israeli ili wakaweze kufika kwa nchi ya ahadi. Na kwa hakika kama binadamu, hata wakati tunakuwa tunapandishwa cheo, kama unafanya kazi pahali, inakuwa na kazi nyingi kuliko ile ulikuwa unafanya. Sasa Joshua alikuwa ni kama mdogo wa Moses. Sasa Moses ameondoka na yeye ndiye ataendesha hii kazi. Na Mungu akamwendea kwa sababu alijua ataogopa. Alimwambia, usiogope, mimi ni pamoja na wewe. Mimi ni Mungu wako, nitakuwa pamoja na wewe kila pahali uendako. Msikizaji wangu jioni ya leo, Mungu anakuambia usiogope. Yeye ndiye Mungu alikuita. Yeye ndiye Mungu alikuumba akiwa na sababu, na anakuwasia mambo mema. Yale unaopitia wakati huu, julisha Mungu. Kuwa na hakika yeye ni mwaminifu, kwa maana akisema atatenda, atatenda. Yeye ni Mungu ya wale wanaomtumainia. Ni Mungu ya wale wanamwendea kwa ujasiri na uhakika. Unajua, ukienda kwa Mungu ukiwa na taswisi, hata saa ingine akitaka kukufanyia kitu anaweza kuona wewe huna hakika kama ulijua kama anaweza kufanya, anaweza kukosa kukufanyia. Lakini wakati tunamwendea kwa Mungu, twende tukiwa na uhakika, tukiwa na imani, tukiwa na matumaini kwake ya kwamba yeye atakutana na mahitaji yetu. Yeye atatutoa katika shida tuliyo nayo na ataweka wimbo mpya ndani ya maisha yetu. Tusome Isaya 43 mistari ya kwanza 3 inasema hivi: Lakini sasa Bwana aliye kuhuruku, yeye Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakugusa. Maana mimi Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kusi na Sheba kuwa kwa ajili yako. Hapa Mungu alikuwa anaongea tu juu ya wana wa Israeli. Na ujue ukichaguliwa au ukiitika mwito wa Mungu na usikie vile anasema, wewe umeteuliwa. Wewe ndiye anakusugumsia siku ya leo. Anasema usiogope, kwa maana nilikutoa Misri nikuokoe ili wewe uwe mtoto wangu, ukae katika mji walio hai, ukawe mji wa ahadi, mji wenye baraka. Na hapa wakati unapookoka, ni kama wale Wanaisraeli walitolewa Misri, na wewe umetolewa katika Misri ya utumwa ya dhambi, na unaingia katika ufalme wa Mungu, na anakufanya mtoto wako, na akwambia usiogope, anakwambia mimi ni Mungu wako, mimi ni mimi nimekuita, ni mimi nimekuokoa, na nitakuwa na wewe pahali popote uendapo. Joshua si alinasugumio siku ya leo, ni mimi na wewe tunasugumuzio, tunaambio tusiogope, kwa maana pahali popote tutakapokuwa tukienda, Mungu ni pamoja nasi. Ila tu tufuatilie njia za Mungu, ila tu tufuatilie neno la Mungu lasema nini. Lakini tukienda kinyume ya neno la Mungu, Mungu atatuacha, hatutaona akitukomboa, hatutaona akitutoa kwa shida hii na kutuweka pahali pema. Hakutakuwa na wakati wa kupatia wimbo mpya ndani ya maisha yetu, ili watakaposikia tukiimba ile wimbo mpya watajua kwa hakika huyu ametendewa jambo na Mungu. Na tukiendelea hivyo tutakuwa watu wamebarikiwa, tukiwa na hakika, tukiwa na tumaini katika Yesu, tukiwa na tumaini kwa Mungu aliye Baba wetu, kwa hakika hakuna jambo litatushinda. Biblia inatuambia katika wa Filipi 4, tunaambiwa mstari wa 4, tufurahi siku zote, tena nasema furahi. Ukiwa na hakikisho ya jambo lolote, hata ukiwa na shida gani, furaha ya Yesu itakuwa ndani yako, na utaendelea kumtukuza Mungu, utaendelea kulisifu jina lake, utaendelea kusema wewe ndiye mwamba imara, utaendelea kusema nikiwa na wewe hakuna kitu kitaweza kunitingizika, na nitaendelea kugojea Bwana. Na tunaambia tusichoke kumgojea Bwana, kwa maana Biblia inatuambia kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Waweza kuona ile shida unaopitia umepitia kwa muda mrefu, pengine ni mwezi moja, pengine hata kama ni miaka 2, 10, lakini ukilinganisha hesabu yako na ya Mungu, pengine ni sekunde kidogo tu umekuwa katika ile hali. Endelea kumngojea Bwana, kama vile Daudi alisema, nalimngojea Bwana kwa subira, na akakuja akanisikiliza, akaniinua na akatenda mambo makuu ndani ya maisha yake. Nasi tumwamini Mungu, tumngojee bila kuangalia kando, ili tukaweze kusikia kutoka kwa Bwana, tukaweze kupata baraka kutoka kwa Bwana, naye ataendelea kutupatia wimbo mpya na kuendelea kumwimbia wimbo mpya. Nisome mstari ingine kutoka Isaya 1 mstari wa 17, inasema hivi: jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walionewa, mupatiane yatima haki yake, mtetee mjane. Wewe uliye Mkristo siku ya leo unaambiwa tujifunze kutenda mema hata katika wakati wa shida. Tusiwe watu wa kulaani, tuwe watu wa kutenda mema, kutendea wengine haki zao, ili Mungu akaweze kutukuzwa ndani ya maisha yetu, ili Mungu akaweze kuendelea kutuonekania, ili Mungu akaendelee kutenda mambo makuu ndani ya maisha yetu. Na tunapotenda mema, kama vile Biblia inatuambia, tutakuwa watu wa kubarikiwa, tutakuwa watu wa kutembea katika njia za Bwana, tutakuwa watu Wanaendelea kuwa na hakika kwa Mungu ya kwamba kile amesema atatenda, atatenda kwa ajili yetu, ili tukaweze kuona wokovu wa Bwana na tukawe na maisha yenye matumaini, kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu. Ndugu mpendwa msikilizaji wangu jioni ya leo, weka matumaini yako kwa Mungu na uwe na hakika yeye ni mwaminifu na akatutendea mema. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya neno tumelisikia jioni ya leo, ukalifanye kuwa la maana ndani ya maisha yetu, matumaini yetu ikawe ni kwako. Wewe unanisikia kama hujaokoka, na kuomba ukatamani kuwa ukapate wokovu, na ili ukaweze kupata matumaini na kuwa na hakika ya kwamba Mungu wetu anaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen. Jina langu ni Pastor Kezia na hudumu katika kanisa la Soul Winning Huruma chini ya mchungaji Reverend James Botela, na tunashiriki Huruma karibu na ukitoka Huruma Kona na teremka kidogo, kuko na njia lami upande wako wa kushoto, unaingia unapanda kidogo, na pia hapo Huruma Kona kuko na kibao inakuonyesha upande ule tuko, na ukifika pahali pale tutaweza kubarikiwa pamoja. Ibada zetu zinaanza kutoka saa 3, saa 4 mpaka saa 4, ni ibada ya Kisungu. Katikati ya saa 4 na saa 5:30 tunakuwa na Bible study. Umekaribishwa kushiriki pamoja nasi, na tukiendelea pamoja tutabarikiwa. Na ukisikia uko na ungetaka kusaidia hii huduma, kuko na namba siko hapo kwa screen, unaweza kutuma msaada wako hapo, lakini ni sadaka ya kujipendea. Usitume fungu lako la kumi, hiyo upeleke kanisani kwako, hiyo ingine ya kusaidia unaweza kutuma na Bwana atakubariki. Barikiwa sana na Bwana awe pamoja nawe. Amen.